Mtazamaji wa VOT Media, yako mengi ambayo yamepatwa kuandikwa kunako magazeti ya siku ya hii leo Julai 18, 2023. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko MD6 Mtakatifu, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa hii ya VOT Media. Na moja kwa moja katika magazeti ya siku ya hii leo yamepata kuandikwa mengi sana, lakini kunayo machache ya muhimu ambayo tutakupitisha upate kuyafahamu mambo gani yamepata kutikisa vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya hii leo ya Kiswahili ya Tanzania. Karibu sana, na moja kwa moja nikujuze tu kwa ufupi ni kwamba yamezungumzwa kuhusiana na Mayele, lakini vile vile kuhusiana na Miquissone kurejea Simba, lakini vile vile amezungumzwa kuhusiana na masuala ya DP World pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan kukutana na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete na kuteta mengi yenye manufaa kwa nchi yetu. Sasa moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika Madeleka Mdude ni shughuli nzito. Wakili Madeleka ashinda kesi kupinga mchakato wa plea bargaining, akamatwa akiwa mahakamani na kushtakiwa tena kwa uhujumu uchumi. Mdude agomea simu polisi, anyimwa dhamana. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Matarajio ziara ya rais wa Hungary hapa nchini Tanzania. Ni matarajio gani hayo katika ziara yake katika siku 4 ambazo anatarajiwa kuwepo hapa nchini Tanzania? Kuna mengi ambayo yanatarajiwa. Ni yapi hayo? Utayakuta moja kwa moja kunako gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Samia afichua kiini cha uasi. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefichua kiini cha uasi. JK atoa neno. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nikikamata gazeti Habari Leo, habari kubwa ambayo imepata kuandikwa kunako gazeti hili asubuhi ya hii leo ni Samia sioni mbadala wa demokrasia. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasema haoni mbadala wa demokrasia. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Ni katika maendeleo endelevu, Kikwete amsifu kuilinda katiba, kukuza pia uchumi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Habari Leo. Mabaraza yasuluhisha kesi 895 za ndoa. Mabaraza yasuluhisha kesi 895 za ndoa. Mageuzi makubwa yaja jeshi la polisi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 20 gazeti Habari Leo. Maraisi kuweka mikakati uwekezaji kwa vijana. Watatoa azimio la Dar es Salaam rasilimali watu, lakini Dr. Tax ataja mvuto Tanzania kuwa wenyeji na faida zake. Utasoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 7. Tanzania Hungary kujadili ushirikiano uchumi pamoja na elimu. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo linaandika jicho la Samia JK demokrasia Afrika. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa pili. Rais Hungary kuzuru nchini kikazi siku 4. Pia utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa pili. Mkakati wasukwa ajali za barabarani, wakuu trafiki mikoa wakaguzi wanolewa. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. BOT yaja na kanuni malipo ya fedha za kigeni hotelini. BOT yaja na kanuni malipo ya fedha za kigeni hotelini. Lakini Chadema yajiweka kando mabadiliko sheria ya uchaguzi. Chadema yenyewe imejiweka kando katika mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 19. Nikiachana na gazeti Nipashe moja kwa moja nikamate gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Rais Samia ahimiza demokrasia Afrika. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehimiza demokrasia Afrika. Kishindo cha msajili wa vyama vya siasa. Ni kishindo gani hicho? Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ahidi wananchi kusogezewa huduma karibu. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Fursa rukuki ushirikiano wa Hungary na Tanzania.
Fursa rukuki ushirikiano wa Hungary na Tanzania. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Uhuru, ukweli daima, kunako asubuhi ya hii leo. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri siku ya hii leo linaandika polisi kufumuliwa. Tume ya haki jinai yaeleza uovu na uonevu wanaofanya, ubabe wa ma-RC na ma-DC kufikia tamati. Lakini Rais Samia aagiza tume ijivunje katika kamati ndogo ndogo. Tume ijivunje kunako kamati ndogo ndogo za uchunguzi, mwisho wa siku watoe majibu yaliyo sahihi kwa umoja, ambao itakuwa ni swala jema kabisa. Fitna mpakani, fitna zipi hizo? Utasoma ni kule Mbeya kuna fitina mipakani. Utasoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3. Profesa MBARAWA anyoosha swala la DP World, asema uwekezaji huu hauzihusishi bandari za Tanga, Bagamoyo pamoja na Mtwara, lakini amesema mwekezaji huyu anapewa 8% tu ya bandari ya pale Dar es Salaam. Hivyo bandari zingine zile za Tanga, zile za Mtwara, wapi kwingine ambako wewe unakufahamu mimi sikufahamu, hazihusiki. Inayohusika ni bandari ya pale jijini Dar es Salaam, na bandari ile sio sehemu yote ya bandari, ni 8% peke yake ambazo ndizo anapewa mwekezaji, na sio kwamba inauzwa, anakodishwa. Habari ipo hivyo, utaisoma vyema kunako ukurasa wa 11 katika gazeti Jamhuri. Nikiachana na gazeti Jamhuri moja kwa moja nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi hii leo lenyewe linaandika bandari ikiwekezwa tutaondokana na tozo. Huyo ni Bashungwa ambaye amesema, na anafafanua kwa kusema wananchi wataondokana na usumbufu wa tozo mbalimbali zinazowekwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Awataka wanakaragwe kupuuza yanayoelezwa mitandaoni kuwa bandari inauzwa ili hali mwekezaji anakodishwa sehemu ya bandari hiyo. Tutasoma vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. PPRA yajipanga kuongeza ufanisi manunuzi ya umma. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi atangaza mwaka mpya wa Kiislamu kuwa sikukuu ya kitaifa kule Zanzibari. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi ametangaza mwaka mpya wa Kiislamu kuwa sikukuu ya kitaifa kule Zanzibari. EWURA yatoa onyo kwa kampuni zinazoficha mafuta. EWURA yatoa onyo kwa kampuni zinazoficha mafuta. Kuna kampuni bana zimekuwa zikificha mafuta ili mwisho wa siku mafuta yakiwa hayapatikani mtaani wenyewe wanayatoa na kuuza kwa bei ambao wamejipangia wao na kwa manufaa yao, kwa kuwaumiza watu ambao wanahitaji kutumia mafuta kwa wakati huo. Asante sana. Mimi naitwa Mo Arasco bin Yusuf, niko na MD16. Narejea hapa kwa ajili ya kurasa za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania, specially ama maalum kabisa au mahususi kwa habari za michezo na burudani.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.
Naam, karibu tena mtazamaji wa VOT Media, na kwa sasa ni katika habari za michezo na burudani, na moja kwa moja tunaanza na gazeti mahususi ama maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Lenyewe linaitwa Mwanasport, linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Katika gazeti hili habari kubwa sasa ni kipa Mkamerun, mastaa wanne waongezeka kambini Uturuki, Clatous Chama, Robertinho, hakuna matata. Utaisoma habari vyema kunako gazeti hili. Wenger aipa ubingwa Arsenal. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Siku ya surprise Yanga, Azam mdomoni mwa vigogo CAF. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanasport asubuhi ya hii leo.
Zinashuka 4 kufunga hesabu. Mpaka sasa thank you kutoka Yanga zimetimia 5. Tulisoma habari vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Jamvi la Habari Sports. Gazeti Jamvi la Habari kurasa ya nyuma linaandika ishu ya Robertinho ipo hivi, ipo vipi hivyo? Utaisoma makala hii kunako gazeti hili katika ukurasa wa 14. Morrison Bangala watajwa Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate imekuwa ikiwawinda akina Morrison pamoja na Bangala, watafanikiwa? Soma kunako gazeti hili ukurasa wa 14. Nimalize na gazeti wa Machinga Sport kurasa ya nyuma inaandika Mkenya physiotherapist mpya wa Simba. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Singida Fountain wa muwinda Bangala pamoja na Morrison. Kocha Yanga apigia saluti usajili wa Ngoma Simba. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Simba Yanga wakaa meza moja kumjadili Clatous Chama. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili pia. Mbwana Samatta ahamia PAOK FC ya Ugiriki. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti wa Machinga kurasa ya nyuma kabisa, mahususi kwa habari za michezo na burudani. Asante sana mtazamaji kuungana nasi. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Lakini usisahau kutana notification ili upate kila habari ambayo inakuwa ikipanda mtandaoni kwetu. Asante sana MD6 kuungana nami asubuhi hii leo. Asante sana mtazamaji kutizama hiki katika asubuhi hii leo. Usisahau kutazama pia kesho katika muda na wakati kama huu. Asante, chao na bye bye kwa sasa.